Mswada wa sheria ya kuwalinda watoa taarifa na uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015, The Whistleblower and Witness Protection Bill 2015. Mswada huu ulikuwa uendelee kwa hatua ya kamati ya bunge zima kwa kuwa hatua hiyo haikukamilika siku ya Jumatano tarehe 1 Julai 2015. Mswada wa pili ulikuwa mswada wa sheria ya petroli wa mwaka 2015, The Petroleum Bill 2015. Mswada wa sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi wa mwaka 2015, The Oil and Gas Revenue Management Bill 2015. Na mswada wa sheria wa mwaka 2015, The Tanzania Extractive Industry Transparency and Accountability Bill 2015. Miswada hii mitatu ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kusoma mara ya pili na hatua zinazofuata. Hata hivyo, baada ya kipindi cha maswali, Mheshimiwa John Mnyika alisimama kuomba mwongozo wa Spika na kueleza kwamba kwanza, orodha ya shughuli imekiukwa kanuni ya 53(1) na 53(6) na kanuni ya 86(1) ndogo ya 5 na ya 6. Kwa sababu kwa kunukuu maneno yake alisema, miswada yote ambayo imewahi kuja hapa bungeni, hoja ikishatolewa ni lazima kwamba hoja hiyo ijadiliwe, iamuliwe, ndiyo ije hoja nyingine. Naendelea kumnukuu hapa, maana yake tumeletewa order paper yenye hoja juu ya hoja. Kwa vyovyote vile order paper haipaswi kukubalika, inapaswa kuondolewa. Mwisho wa kunukuu. Pili, Mheshimiwa Mnyika alieleza kwamba kitendo cha kuileta miswada hii mitatu bungeni ni kukiuka msingi wa makubaliano yaliyokuwepo kwenye semina iliyofanyika tarehe 30 Juni 2015, ambapo wabunge waliikataa miswada hii isiletwe kwa hati ya dharura. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Mnyika, nilitoa mwongozo kwamba hakuna utaratibu uliokiukwa kwa kuwa miswada iliyoorodheshwa katika orodha ya shughuli imezingatia utaratibu wa kanuni hizo hizo alizozinukuu, kwa maana kwamba bunge linatakiwa litakamilisha hatua iliyobaki kwa mswada ambao ulikuwa haujakamilika siku ya Jumatano na baadaye kuendelea na miswada mitatu iliyokuwa inafuata. Kilichofuata baada ya hapo ni fujo kama ambavyo kila mmoja wetu aliona, na nikalazimika kusitisha shughuli za bunge. Waheshimiwa wabunge, uamuzi wa kuipanga miswada hii kwa pamoja tarehe 2 Julai 2015 ulifikiwa na kamati ya uongozi katika kikao chake cha tarehe 29 Juni 2015. Aidha, katika vikao vya kamati ya uongozi vilivyotangulia, wajumbe wote wa kamati waliohudhuria waliridhika na maelezo ya serikali juu ya umuhimu wa kuleta miswada hii kwa hati ya dharura. Vile vile tarehe 26 Juni 2015, kwa mujibu wa kanuni ya 85 kanuni ndogo 1, nilipokea taarifa kutoka kwa kaimu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Mheshimiwa Muntaza Mangungu akiniarifu kuwa kamati imemaliza kazi ya kuchambua na kuijadili miswada husika na kwamba kamati iko tayari kuwasilisha bungeni maoni na ushauri wake. Ni baada ya taarifa hii ya mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini ndipo niliagiza miswada hiyo iweke kwenye orodha ya shughuli kama kanuni ya 85 kanuni ndogo ya pili inavyoelekeza. Waheshimiwa wabunge, jana tarehe 3 Julai, baada ya kuupitisha mswada wa kuwalinda watoa taarifa ya uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015, nilimwita katibu mezani asome shughuli inayofuata kwenye orodha ya shughuli. Katibu akasoma jina la mswada Nami nikamwita mtoa hoja, Waziri wa Nishati na Madini, Mheshimiwa George Simbachawene, awasilishe mswada husika. Wakati waziri mtoa hoja ameshaanza kusoma maelezo yake, wabunge wa upande wa upinzani walinyanyuka wengi na kuomba mwongozo bila utaratibu. Waliendelea kufanya fujo hadi ikalazimu shughuli za bunge zisitishwe tena siku ya pili. Pamoja na uvumilivu ambao kiti kimekuwa kikionyesha muda wote, sasa ilionekana dhahiri kuwa lengo la baadhi ya wabunge wa upinzani ni kuhakikisha kazi za bunge hazifanyiki. Hivyo ilinilazimu kutumia kanuni ya 74 ya kanuni za kudumu za bunge ili hatua zichukuliwe kwa wale walioonekana ni vinara vya utovu wa nidhamu. Waheshimiwa wabunge, iwapo hawakuwa wanaitaka miswada ya petroli na gesi iwasilishi, wangeweza kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha kuwa kamati iliyopewa jukumu la kuchambua miswada hiyo inaikataa baada ya kujadiliana na serikali kama ilivyokuwa kwenye mswada wa haki ya kupata habari. Ya pili, kama kuna hoja ya msingi wote watakataa kama walikataa huyu mswada wa habari. Ya pili, inawezekana baada ya mjadala kuanza bungeni wangeweza kutoa hoja kuwa mjadala usiendelee hadi siku nyingine, ili mbunge yeyote anayekusudia kuleta marekebisho kwa mujibu wa kanuni ya 81(1) apate nafasi ya kufanya hivyo. Kanuni hiyo inasomeka kama ifuatavyo: mtoa hoja au mbunge mwingine anayekusudia kuwasilisha mabadiliko katika mswada unaojadiliwa anaweza kumwomba spika kwamba hatua ya kuingia katika kamati ya bunge zima iahirishwe hadi wakati atakapoutaja yeye huyo aliyetoa ombi hile, na spika atatoa uamuzi wake kadiri atakavyoona inafaa.